Mtumishi wa Bwana atakapokuwa anakuja, tutakuwa tunapiga makofi. Makofi. Haleluya. Yeye kama mjumbe wa Mungu atakuwa analeta baraka za Bwana. Mtumishi wa Bwana atakwenda kuingia katika viwanja hivi, jiweke tayari. Na muda mfupi sasa baraka za Bwana zitakwenda kumtembelea na kumgusa mmoja mmoja ambaye amekuja kwenye viwanja hivi. Tarajia baraka. Basi bila kuchelewa namkaribisha Baba Askofu Robert. Karibu sana baba. Tupokee baraka kutoka Bwana. Makofi. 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 Haleluya, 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 haleluya. Wa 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 wa. Tayari mtumishi wa Bwana ndiye anakanyaga katika madhabahu hivi. Baraka za Bwana zinashuka.
Asante, asante sana. Haleluya. Anayesema nanyi ni Bishop Robert. Na wangapi wameshasikia sauti kwenye radio? Nyosha mkono wako juu. Haleluya. Makofi mbele za Bwana. Nataka kusikia shuhuda kutoka Kamachumu. Kama mnasikia zingine kutoka huko mahali mbalimbali, sasa hivi muda mfupi tu, leo juma ngapi? Basi Jumapili mtasikia kutoka KCR ama Karagwe Radio kutoka hapa Kamachumu. Na wewe ndio utakayeshuhudia, maana utapona leo. Na ninasema utapona. Tell your neighbor, mwambie jirani yako, mwambie today is your day. Amen. Leo ni siku yako. Sema leo ni siku yangu. Piga kelele, leo ni siku yangu. Na wale wachawi waliozoea kutuonea, wamo humo hawamo? Hawezi kukosa humo kwenye watu kama hawa. Ngoja nikupe siri ya wachawi. Siku zote wachawi huwezi kuwajua kwa sura. Mchana ni wakalimu, watu wazuri, wazee wa kanisa, viongozi wa dini. Usiku ndio utaona baragara, bali Bukoba, bali Mayondo ukonkai, no mubabarimu. Siku zote wachawi wakija, hawakagi kwenye watu, wengine wanakaa pembezoni pembezoni. Huwa ndio kanuni yao na taratibu zao. Kama mchawi unaelewa ninazungumza nini. Huwa wanakaga pembezoni pembezoni, alafu kiwakuta kule wanapinga pinga wakati wote. Lazima ujue hao ndio usiku wanaotuchezea. Mshike jirani yako mgambile, we mkazi naozoka naoroka. Na amen. Hawa hawawezi kukosekana humu barimu mre. Banza mundebe. Naba we ni barimu. Mshike aliye nyuma yako mgambile eirogotile ya kuburamu mwanyu iwe. Sasa leo tunaenda kuwasha moto. Wachawi mlio hapa, msipojisalimisha hapa, moto unawaka juu yenu. Na kama mmekuja kuroga mkutano huu, huwezi kuroga. Huwezi kumroga Mungu aliyekuumba hata siku moja. Mipango yenu imegoma. Mshike jirani yao, mbe mipango yako ya uchawi imegoma leo. Huwezi kumroga Yesu aliyekuumba. Kazi zako, mipango yako, uchawi utakurudia kwenye viwanja hivi. Na sasa hivi nitakapoanza maombi kwa jina la Yesu, wachawi mtakula mweleka. Lakini ni vizuri nitakapoita wachawi mjisalimishe, mje hapa mtuwaombee uchawi uwatoke. Ni rahisi tu, unakuja unaachana na mizigo. Tumekomboa wachawi wengi huko kote tulikotoka huko.
Na hapa Kamachumu hawakosekani. Ukiona mizigo imekuchosha ya uchawi, njoo ikabidhi kwa Yesu leo. Amen. Mshike jirani yako mbaze, kwema ulile nyama toka igutaga. Kwema ulile nyama za bantu toka igutaga. Sasa leo sema basi tua mizigo yako katika jina la Yesu. Ndiyo, tumekuwa na mikutano hii mfululizo. Tumeanzia huko Mirambi, tukaja Nyakibimbi juzi wiki iliyopita. Kulikuwa na maelfu elfu ya watu. Hatimaye leo tuko hapa Kamachumu, kama unavyoona uwanja umejaa. Lakini vile vile wiki Jumamosi tunakuwa Nshamba, hatimaye tarehe 26 na 27 tunakuwa Mbunda. Tunaenda hivyo kuhubiri neno la Bwana. Tunakwenda Singida baada ya ziara humu ndani, tunakwenda Singida nje ya mkoa wa Kagera. Tutakwenda Arusha kufungua kanisa letu la Kanani, kadhalika tutakuwa Manyara. Baadaye tutakuwa Dar es Salaam kukita kambi pale. Tunaenda kote huku kupeleka habari njema. Amen. Watu watapona kila mahali, kila mahali kwa jina la Yesu. Hatutumii maji wala sabuni, bali ni kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Mtakatifu, kwa jina la Mnazareti. Uko tayari kupokea? Sasa hivi utapona hapa kwenye viwanja hivi, utakodoa macho yako, wala usifumbe macho. Nataka wagonjwa mkodoe, wanasema ana nyoka, ana pete, reba re. No reba. Alimwempete umu. Reba re. Obwazi bwenewe enjoka. Mbweno abashumba abo mbatubeyo uko. Abapadri, amaaskofu, abashumba mbatubeya. Ni kweli? Sasa nataka uone kwa macho yako hapa. Watu wanapona, usifumbe macho nitakapoanza kuomba. Ili hizo nyoka kama ziko uzione. Kama uzioni, Yesu atatembea katikati yako katika jina la Yesu. Uko tayari kupokea kutoka kwa Bwana? Uko tayari? Nyosha mkono wako juu, sema Yesu karibu kwangu. Piga kelele, Yesu karibu kwangu. Piga kelele, Yesu karibu kwangu. Punga mkono wako mbele za Bwana, sema Yesu karibu. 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 Wachawi bye bye. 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 Katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Tuinamishe vichwa vyetu sasa ili tumuombe Bwana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, saa hii na wakati huu tunaenda kupokea kutoka kwako. Bwana, tembea katika mkutano huu, hata uponye na kuokoa katika viwango visivyo vya kawaida. Fanya miujiza ambayo haijafanyika kwa waganga wa kienyeji. Lakini wachawi walioko hapa leo washindwe kabisa, matunguli yao yawarudie, wachome. Moto wa Yesu ushuke usio wa kawaida kama wakati wa Elia, katika jina la Yesu. Tunafunga anga lote na nguvu zote za giza na nguvu za kichawi zifungwe. Tunafungulia baraka za Bwana zitamalaki, malaika wa Mungu awekwe katika viwanja hivi. Katika jina la Yesu wa Nazareti tunaomba mkutano usema amen kubwa. Haleluya. Somo letu tunaloangalia ama ujumbe tunaoangalia una kichwa chombo chenye thamani. Timotheo wa pili, samahani, Timotheo wa pili sura ya Timotheo wa pili 2 mstari ule wa 20 mpaka mstari wa 21. Timotheo wa pili 2 20 mpaka 21. Biblia inasema hivi: basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya miti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa na kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi njema. Biblia inazungumza juu ya chombo.
Chenye thamani. Katika nyumba yako viko vyombo vina thamani na vingine havina thamani. Vile vyombo vyenye thamani tutavihifadhi vizuri, kama ni glasi, kama ni chupa, kama ni TV, kama ni kompyuta, kama labda ni vile vitu ambavyo vina thamani, tutavihifadhi katika hali isiyo ya kawaida. Lakini vyombo ambavyo havina heshima tutaviweka tuko, havina maana yoyote. Kama ni ufagio utakaa hapo, kama ni dekio utaliweka hapo, kama ni mwiko utautupia pale, na kama ni beseni utaliacha hata nje. Kwa sababu gani? Halina thamani kubwa, halina heshima. Kitu chenye heshima unakiweka kwenye kabati, utakihifadhi mahali fulani, utakitunza. Chupa chai utaitunza, kama utakuwa na hotpot utazitunza, kama utakuwa na glasi utazitunza. Lakini kile ambacho hakina thamani unaweza kukiacha hata nje, hata ukikisahau nje haustuki, unaona, kwa sababu hakina thamani. Lakini chenye thamani kitatunzwa. Vile vile Biblia inapozungumza vyombo, inazungumza wanadamu tumeumbwa kama vyombo vya Mungu. Ni chombo cha Bwana, na kila mmoja ni chombo cha Bwana. Lakini thamani yetu mbele za Mungu inaanza pale ambapo tunatubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha. Pale ambapo tunaokolewa ndipo thamani yetu inakuwa kubwa mbele za Mungu. Tunakuwa na heshima. Mungu anatuheshimu. Mungu anatuthamini. Lakini tunapofanya dhambi, tunapoiba, tunapozini, tunapolewa, tunapotukana, mbele za Mungu tunakuwa hatuna heshima. Kwa hiyo hata namna Mungu kutuhifadhi inakuwa vigumu. Mungu anatuacha. Mungu anatutupa nje. Wachawi na watu wengine wanatuchezea. Wachawi wanaita mbwa. Mchawi yote katika lugha ya Biblia anaitwa nani? Mbwa. Kwa hiyo ndio wanachechezea vile vyombo kwa sababu havina thamani. Ni kama mabeseni tu ambayo mbwa analia ndani mwake. Lakini wale ambao wameacha dhambi, wameamua kutubu kwa kumaanisha kuziacha, wanakuwa na thamani mbele za Bwana. Amen. Kwa hiyo kama unalewa, kukumbuka Adamu na Hawa walikuwa na thamani. Mungu aliwatunza katika bustani. Wakakaa, hawana magonjwa, hawana shida, hawana pressure, hawana maumivu, wala wachawi hawafiki. Lakini walipoanza kufanya dhambi, wakawa hawana thamani. Kilichofanyika, Mungu akawatimua, akawaacha nje, akawatoa katika ulinzi wake, akawatoa katika mamlaka yake, akawatoa nje, hawana thamani tena. Shetani akaanza kuwachezea, akaanza kuwaloga, akaanza kuleta mambo yake kwa sababu hawana thamani tena, hawana ulinzi wa Mungu ule. Kwa hiyo utaona mwanadamu anapofanya dhambi mbele za Mungu hana thamani. Thamani yake inaanza pale tu anapotubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha. Kama una mtoto wako umemzaa, yuko kifuani, na ukaona mtoto mwingine wa jirani yako, nani mwenye thamani? Ogamba mazima noi wa kwako. Yule naye ni mtoto, lakini kwa sababu kumzaa si wa kwako, hana thamani kwako. Lakini yule wa kwako ana thamani, utaenda naye kama hivi umemkumbatia, kama hivi umeshamwekea ulinzi, mtu yote asije akatupa miba, mtu yote asije akajikwaa. Utaona umemlinda kwa namna fulani kulingana na ukubwa alionao ama na udogo alionao ama na ugonjwa alionao. Atakuumiza akiumwa na wewe unaumwa. Akipata shida na wewe unapata shida. Furaha ya mama hutegemea furaha ya mtoto wake. Mtoto akicheka, mama naye utaona analima, anafua, mtoto wake anacheka, anamchekesha. Hey. Mtoto akicheka, ha, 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 mama naye utaona ana furaha. Lakini mtoto akiumwa, mama naye anaumwa, hana furaha, hana amani mpaka aone mtoto wake ni mzima. Thamani inaanza kwa kile ambacho ni cha kwako. Kama una gari lako utaliweka. Utaona mtu akianza kujenga nyumba vizuri, akajenga fence, ujue anataka kuleta kitu chenye thamani. Anataka kuleta gari, atajenga uzio, atajenga nini, atajenga nyumba. Ni nyumba ya nini? Ni nyumba ya gari. Ameleta kitu cha thamani.
Kwa hiyo vile vile thamani yetu mbele za Bwana inaanza tunapotubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha. Kama bado tunalewa, tunaiba, tunazini, hatuna thamani mbele za Bwana. Kwa hiyo hata ukilia, Mungu anakutazama kwamba si wa kwake. Mtoto wa jirani akilia, unaanza na wa kwako. Kukitokea moto hapa, ikitokea mabomu hapa, unaanza na kila mtu atakimbia, lakini kila mtu atabeba mzigo wake. Ni kweli? Ni vigumu sana huyu aliye jirani yako kukubeba kwamba tuondoke. Anabeba cha kwake kulingana na mshindo wa kadhia husika itakayoweza kutokea. Kwa hiyo utaona Mungu naye tunapoomba, Bwana nisaidie, Bwana nina shida, shetani amenionea, Mungu anaangalia ni wa kwangu huyu. Akikuta si wa kwake, ni mlevi, anatuacha. Ndio maana tunaomba, tuna makanisa, tunasali, lakini kwa nini Mkristo aendelee? Kwa nini una pressure? Kwa nini una masikio hayasikii? Kwa nini ndoa yako imefarakana? Kwa nini una maumivu siku zote? Je, huna kanisa? Lakini mateso yako pale pale, magonjwa yako pale pale. Unaabudu, unainama kwa Mungu wako unayemwamini, lakini bado una magonjwa. Wakati mwingine unafikiri Mungu yuko mbali, Mungu ajibu. Na wengi tunaosali kwenye makanisa tumeenda kwa waganga wa kienyeji. Kila mtu kimtazama hapa ana chale, zingine kwenye vitovu, zingine kwenye masikio, zingine kila kona. Chale zile tumezitoa kanisani kwa waganga. Mshike jirani yako mbazi, iwe shanda kazi yeye sasa. Nagamba hata umbafumo, umbaganga. Tuna makanisa lakini bado tunaenda kwa waganga wa kienyeji. Tunafikiri Mungu yuko mbali, Mungu ajibu. Tunafika mahali hatumwamini Mungu ya kwamba Mungu anaweza kutuponya ukimwi. Unakuta hata wachungaji wanasema Mungu anaweza kuponya ukimwi kweli? Mungu anaweza kuniponya matatizo haya kweli? Mungu atamrudisha mwanangu aliyepotea? Mungu atanifanya mimi kweli nishinde mtihani? Mungu atanifanya kweli nikae kwenye ofisi hii? Tunafika mahali tunaogopa wachawi kuliko tunavyomwogopa Mungu. Mungu yuko juu ya wachawi. Mungu yuko juu ya kila mwenye mamlaka. Mungu yuko juu sana katika jina la Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Lakini kwa sababu hatumjui Mungu, tunafikiri wachawi wana nguvu kuliko sisi. Tunaogopa wachawi. Wachawi ni viumbe wameumbwa na Mungu. Waganga ni viumbe wameumbwa na Mungu. Ukimwamini Mungu atakuvusha katika mtihani ulio nao. Ukimwamini Yesu atakuvusha katika mtihani ulio nao. Na Bwana atakupigania nawe utanyamaza kimya. Uko tayari leo? Leo tumekuwa tunasumbuka, vitu vinatembea mwilini, vitu vinaingia kwenye masikio. Nilivyokuwa Nyakibimbili, mama mmoja hawezi kuchuchumaa hivi hata dakika moja. Yuko tu hivi, miguu imevimba. Yuko pale kwenye mkutano amesimama tangu tunaanza mpaka mwisho. Hata ukimwambia keti, anaambia mimi ninaumwa. Unaona nimesimama hapa ninaumwa. Lakini baada tu ya maombi akalisikia neno kama unavyolisikia, akaliamini. Yaani nataka nikwambie, tulipomaliza mkutano yule mama alichuchumaa mara kadhaa. Mlimsikia wengine kwenye redio. Amen. Lakini maombi yalifanyika Nyakibimbili juzi tu. Wewe nao ukiamini leo utatoka na muujiza wako katika jina la Yesu. Neno la Mungu ukilisikia ukalielewa hili, hautabaki kama ulivyo tena. Utatoka hapo unadunda nyumbani kwako, mimi ni mzima. Utatoka hapo unadunda kazini kwako, wewe ni mzima. Utalala kwa mara ya kwanza bila kuota mandoto machafu. Utalala kwa mara ya kwanza bila kuota ng'ombe zinakukimbiza. Utatembea kifua mbele kazini kwako katika jina la Yesu. Amen. Utatoka kwenye mkutano huu na wewe unahadithia, nimepona kwa jina la. Atumii mafuta. Kwa hiyo Mungu atumii mafuta, ni kwa jina la Yesu Mnazareti. Na kwa sababu hiyo ukiwa na thamani kwake, ukiwa na thamani kwake, atakutunza, atakujali kama baba anavyojali familia yake. Tunaweza kuwa na njaa wote hapa, lakini kila mtu aliyoko hapa anashughulika na familia yake. Kama ana ndizi, familia. Kama ana nyama, familia. Kama ana chochote, familia.
Siku vikiwa vingi ndio atakuita jirani, mara chache sana. Lakini mtu atahangaika ni familia yake pase, kwa sababu anahangaika na familia hiyo. Anahangaika kwenye jua, kwenye mvua, shambani, baharini, kuvua. Anahangaikia nani? Familia yake. Kwa hiyo na sisi, kwa sababu ile familia ina thamani kwake, sisi nasi tukiwa watoto wa Mungu tukatubu dhambi zetu kwa kumaanisha kuziacha. Tukaacha ulevi, tukaacha uzinifu, tukaacha bangi, tukaacha mawigi na mikorogo, tukamfuata Yesu, tunakuwa na thamani machoni pake. Lakini kama tunafuata pombe, tunafuata mawigi, tunakuwa kama mabeseni, hatuna thamani. Kwa hata unapoomba Mungu asikilizi. Unapolia Mungu asikilizi, kwa sababu huna thamani kwake. Vitu ulivyoviweka kichwani sio vya Mungu. Mungu alipotuumba alituumba tukiwa natural. Mweusi ni mweusi, nywele zako za asili alikuumba vizuri, na wengine akawaumba kwa design hiyo. Haleluya. Utaona hapa huyu amepamba rangi hii, huyu mwingine kaweka hii, huko juu kuna rangi nyingine. Amen. Amefurahi, ameona ametengeneza ni kitu kizuri. Gauni uliovaa, kanga hiyo imewekwa wekwa maua mbalimbali, rangi hii, rangi hii, rangi hii, mpaka rangi hiyo. Aliyetengeneza kanga ameona ametengeneza kanga nzuri. Sasa wewe ukichukua hiyo kanga ukaenda kuitoboa toboa, ukaweka rangi zako, unapendeza. Ukichukua hiyo gauni lako alafu tukakupaka rangi ya blue, kama huyu anayepiga video tumwekee rangi ya blue, inakuwaje? Inakuwaje? Apendezi, anakuwa uchafu. Ukipiga blue ukapaka na mleni na brush, ukapaka nyingine mbele, anakuwa kama kichaa. Lakini aliyetengeneza hivyo imependeza. Na Mungu naye alituumba hivyo, awa weusi, awa weupe, awa wana rangi ya Wakiarabu, awa wawe na pua ndefu hizi, wawe na pua fupi, awe na pua pana. Alipotengeneza akaona kila kitu ni kizuri, akaona huyu ni mzuri, amependeza. Lakini sisi shetani anatudanganya, we mama mbaya, uwe mzuri mpaka tukuwekee mikorogo. Mwanamke ameenda shatata mikorogo, ameisha jikoboa, we Mungu umeniumba vibaya, kwa jina la Yesu ushindwe Mungu. Mimi sikutaka rangi hii, nilitaka rangi hii. Anashinda bafuni, anamkosoa Mungu. Anajisugua, Mungu mimi sikutaka rangi, sitaki, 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 sitaki. Anatoka anasema, he, haya macho je, ameniumba vibaya? Anachukua kope za bandia anaweka. Ehe, hizi nywele anasema Mungu hizi sizo ambazo nilikuwa nataka, umeniumba vibaya. Anatafuta mengine ananua si wapi huko, anapachika kichwani. Anaweka viraka kichwani. Anaangalia masikio huko yaumba hivi, anaenda anatoboa, anaweka vitu fulani. Alafu anakaa kwenye kioo, anangatangata malipo stiki, madamu yale ya watoto wachanga. Akitoka mbele za Mungu, anapomuona kutoka mbinguni, anaona huyu mtoto mbone amekuwa mbaya hivi, amechukiza. Shetani anamwambia umependeza sana. Anayekuambia umependeza huwa ni nani? Ni shetani. Kwa Mungu umechukiza, umemkosoa. Mungu anataka ubaki kama ulivyoumbwa. Na ndio wokovu unaanzia hapo. Huwezi kusema umeokoka na weka wigi. Huwezi kusema umeokoka na weka mikorogo. Huwezi kusema umeokoka mtoto wa kike unavaa suruali imechonga vi sehemu zako za siri. Kwa hiyo unaposema uokovu unaanza kuondoa mambo yote haya. Ndio ukisema Bwana asifiwe na Mungu anasema amina. Lakini unaweka marangi rangi utafikiri nyama ya kwenye bucha. Alafu Bwana asifiwe anasema toka hapa. Mshike mkono jirani yako mbazi ubwaga ule mkazi. Piga makofi mbele za Bwana. Angalia Biblia inatuambiaje? Biblia inasemaje juu ya mapambo na vitu vingine? Unaanzaje kuwa na thamani mbele za Bwana? Angalia kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro 3 mstari ule wa 3 mpaka ule wa 5. Kujipamba kwenu, sikia hayo maneno, tuseme wote, kujipamba kwenu Kwa sauti, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele, kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika. Haleluya. Wagaulira, wagahulira, mshika aliye nyuma mbe mbagamba iwe. Haleluya. Kwa hiyo ni maandiko jana zungumza. Kama kuna mchungaji anakuambia oh, jipambe upendeze, unaenda kununua vitu bandia. Vitu vyote vile ni artificial, sio vya Mungu. Mungu anataka uwe na nywele zako za asili, uwe na ngozi yako ya asili, uwe na kila kitu cha asili, unapendeza mbele za Bwana. Lakini leo wako wachungaji wanaotafuta hela na pesa, hawawaambii watu kweli. Wachungaji wengine wanaogopa kuisema kweli, utafikiri kanisa ni la kwao. Waumini nyinyi sio mali ya baba askofu, sio mali ya padri, sio mali ya mtume, ni mali ya nani? Umeumbwa na Mungu. Mchungaji kama mimi ni mtumwa, nimetumwa, ni messenger, nimetumwa kwenu kuwaambia maneno ya Mungu. Lakini wachungaji leo kwa kutaka pesa, sadaka, wanashindwa kusema kweli. Wanaacha waumini wanaharibika. Neno la Mungu lipo, lakini hawalisemi kwa sababu ya kutaka pesa. Wanachozungumza wao kwenye kanisa ni bahasha, sadaka, sadaka, matoleo. Wanataka pesa, lakini hawaambii kweli. Na ndio maana hata mkiumwa hawashughuliki na nyinyi, hawana uwezo wa kuombea mkapona. Mtakuwa kwenye dini tu na magonjwa, kwenye dini tu na matatizo. Nogenda no chumbagiro wote mu kanisa, mshumbo mpadri na kuyabo eyera. Ni mbeya? Ni mbeya. Anataka tu hela. Akija kwako anakuambia mtaa fulani, kumbuka ile bahasha. Kumbuka ile bahasha. Bahasha sasa naumwa mimi namna hii. Mimi mzee ninalewa. Pombe sizitaki, nani anisaidie? Kumbuka bahasha. Bahasha itakusaidia nini? Nina ukimwi. Mimi nina baa. Lakini hakuna mtu akukwambia kweli. Mimi Askofu Robert nitakwambia iliyo kweli katika jina la Yesu. Kama unachukia uchukie, lakini ujue siku ya mwisho sauti hii itakurudia. Kama unafurahi ufurahi, useme sauti imenikomboa siku ya mwisho katika jina la Yesu. Wangapi wanaipenda kusikia maneno ya kweli kama haya? Piga makofi na vigelegele mbele za Bwana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unauza baa, unauza pombe, unaingia kanisani kusali. Unaroga, unaingia kanisani, na ndio unakuwa mstari wa mbele kupamba kanisa. Wachawi wanapamba kanisa, wanainama kwenye sanamu zao, wanainuka, lakini ni wachawi ndio wanaotutoroga na kutuchezea. Ni viongozi kwenye dini. Tuna baa, tunauza condom kwenye pharmacy zetu, alafu tunasema Bwana asifiwe. Hakuna kama hicho, hakuna kitu kama hicho. Ukiokoka, uokovu ni U-turn. Kama ulikuwa unakwenda hivi, unageuka, unaenda hivi katika jina la Yesu. Hakuna michanganyo changanyo, kuwa kama popo. Kama unasema kuokoka, unaacha rangi za midomo kabisa. Kama unasema nimeokoka, unaacha wigi, unalivua kwa mikono yako, unasema kuanzia leo Yesu, uchafu siutaki tena. Unautia moto kwa jina la Yesu. Unageuka kwamba makorokoro yote haya Bwana siyahitaji tena, nataka kwenda mbinguni katika jina la Yesu. Ndio tunasema fulani ameokoka. Lakini michanganyo, nguo fupi umezichana huku nyuma, Bwana asifiwe, namuimbia Mungu. Mungu anasema sitaki kusikiliza. Tazama Biblia, angalia Isaya. Isaya, hatukuja kucheza hapa. Sisi mikutano yetu haturukiruki wala kupiga piga mangoma sana. Tunataka watu wafundishwe neno. Hapa hatuna dansi. Vyombo vyote tunavyo, lakini hatuchezi. Tunataka watu walisikie neno. Siku zimeisha, inabidi uokoke uende mbinguni. Yesu yuko karibu kurudi. Ukikalia mangoma haya na kucheza na kucheza, nafika mahali makanisa wanasema mimi sizuii mtu yote, ukija na mikorogo, ukija na chochote kile, mimi sio kazi yangu, mimi kazi yangu ni kuhubiri tu. Unahubiri nini wewe askofu?
Neno la Mungu ndio inabidi watu wahubiriwe kweli. Mungu ana viwango, hatuwezi kwenda mbinguni kiolela. Mimi nimeenda Amerika, nimezuiwa, wanahoji ufikie viwango vyao, watacheki ni passport zao. Unaenda kufanya nini? Wazungu nimehojiana nao, wakanipeleka ndani. Huko mahali kwenye chumba kutana na afisa. Unaingia Amerika kutafuta nini? Kwa nini? Kama ni kusoma, kwa nini usisome huko? Kuna maswali mengi yote. Mpaka utimize vigezo ndio unaruhusiwa kuingia katika nchi yao. Ukipeleka samaki hapa Uingereza, wanakupa viwango, masharti. Lazima umiti na yale masharti yote. Kama utakwenda chini ya kiwango, ikaonekana samaki mmoja yuko contaminated ama ana maambukizi, samaki container nzima wanalirudisha. Haijalishi umeitoa Afrika kwa gharama gani, wanakurudishia samaki wako. Hawataingia Ulaya. Viwango hivyo, standards. Na Mungu je? Ameweka viwango, anasema kinyonge kitaingia, wala chenye makunyanzi akiingii. Hatuwezi kuingia kiolela hivi. Mbinguni ufiki na pombe, mbinguni ufiki na ukahaba, mbinguni haufiki na mawigi. Lazima uwe na umiti standard za Bwana katika jina la Yesu. Mshike jirani yako mrebe abuso iwe iguru nolienda chei. Angalia mbingu naitaka ama la. Angalia kitabu cha Isaya, Biblia inasemaje? Isaya 1 mstari ule wa 10. Sikiliza, anasema hivi: lisikieni neno la Bwana enyi waamuzi wa Sodoma. Tegeni masikio msikie sheria ya Mungu wetu, enyi watu wa Gomora, watu wa Kamachumu. Huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea una faida gani? Asema Bwana. Nimejaa mafuta ya kafara na kondoo waume na mafuta ya wanyama walionona, nami sifurahii damu ya ng'ombe wala wana kondoo wala wana mbuzi wa waume. Mjapo ili kuonekana mbele zangu, ni nani aliyetaka neno hili mikononi mwenu, kuzikanyaga nyua zangu? Msilete tena matoleo ya ubatili. Uvumba ni chukizo kwangu. Mwezi mpya na sabato kuita makutano siyawezi maovu hayo ya makutano ya ibada yenu. Sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamriwa, nafsi yangu yazichukia. Mambo haya yamenilemea, nimechoka kuyachukua. Nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, muombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu. Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema. Sema amena. Hiyo ni Biblia. Mungu hataki tuje tu alimradi tunaimba. Leo kuna watu wameweka nguvu zote tunamuimbia Bwana. Unamwimbiaje Bwana wakati unafanya dhambi? Tunamuimbia Bwana, lazima utengeneze maisha yako. Chombo chenye thamani kinatunzwa. Kama una thamani, ndio maana Mungu ametuacha, shetani ametuletea maradhi, ametuletea magonjwa, usiku hatulali, kuna vitu vinatembea mwilini, tumekuwa vichaa, hali ni nzito, ndoa zetu zimeparaganyika kwa sababu tumekuwa vyombo ambavyo havina thamani. Leo rejea kwa Mungu wetu. Leo tubu dhambi kumwambia Bwana na kuja kwako. Maisha ya pombe basi, maisha ya uzinifu basi, maisha ya ugoro basi. Leo nataka kuokoka. Ukija kwake atakupokea. Biblia inasema alipomuona yule kijana kali mbali, akasema mwambie yule mwanangu aje, atakutunza, utakuwa mbali na magonjwa katika jina la Yesu. Amen. Utakubali leo Bwana akuokoe? Naulize, utakubali leo Bwana Yesu akuokoe? Makofi na vigelegele. Hilo la kwanza. La pili nataka nikuombee muda si mrefu ujao. La pili, chombo kikiwa peke yake baharini kinaweza kupigwa wimbi kikapinduka. Chombo kikiwa baharini peke yake kikakosa nahodha kinaweza kugonga barafu ama mawe kikapasuka na ile shehena iliyomo ndani ikaharibika. Gari likiwa lina dereva linaweza kuanza mwendo, lakini halitafika mbali, litakongoroka. Ndege ikiwa haina rubani Inaweza ikaanza kupaa lakini haitaenda mbali, ita collapse, itafika mahali ita crash. Ita crash, itagonga miamba, itaanguka. Driver, captain ni wa msingi kukalia chombo. Sema amen. Na hapa wakati wa Biblia, wakati wa Yesu akiwa duniani, wanafunzi wa Yesu walivuta makasia peke yao baharini. Chombo chao kikaanza kujaa maji na upepo. Wakawa na hali mbaya, wakaogopa, wakalia, kukawa na msukosuko baharini. Lakini Yesu alipokuja akapanda kile chombo, upepo ukatulia. Amen. Alipopanda chombo, upepo ukafanya nini? Ukatulia. Angalia kitabu cha Luka. Luka tunaona mahali hapa 7. Samahani, ni Marko 7. Marko 7 tunasoma katika mstari ule wa 47 mpaka 51. Marko 6, samahani tena. Marko 6, Marko 6 47 mpaka 51. Na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari, na yeye yu peke yake katika nchi kavu. Akawaona wakitabika na kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa ni wa mbisho. Hata alipopata kama zamu ya 4 ya usiku, akawaendea akitembea juu ya bahari, akataka kuwapita. Nao walipomuona anatembea juu ya bahari, walidhani ya kuwa ni kivuli, wakapiga yowe, kwa kuwa wote walimuona wakafadhaika. Mara akasema nao, akawaambia, changamkeni, ni mimi, msiogope. Akapanda mle chomboni. Tuseme wote, akapanda mle chomboni walimo, upepo ukakoma. Sema upepo ukakoma. Wakashangaa. Anapopanda kwenye chombo, upepo unafanya nini? Unakoma. Kama tulivyojifunza mwanzoni, sisi ni vyombo vya Mungu, lakini tumeenda peke yetu. Yesu hajapanda. Ukiruhusu leo apande kwenye chombo chako, majini yatakoma. Ukimruhusu Yesu apande kwenye chombo chako, magonjwa yatakoma. Ukimruhusu ni Yesu aingie ndani ya moyo wako, wachawi watakoma. Ukimruhusu Bwana aingie ndani ya moyo wako, kila magonjwa na maumivu yatakoma katika jina la Yesu. Lakini tunaenda peke yetu, ndio maana tumeharibika, ndio maana tumecrash. Tumepata shida kwa sababu chombo kiko peke yake. Umepanda ulevi, umepanda uzinifu, umepanda uchawi, ndio tunatembea nao. Leo waambie abiria yao washuke. Mwambie ni Yesu panda. Akiingia chombo chako kitakuwa salama katika jina la Yesu. Yanakuelea haya? Yanakuelea haya? Unayaelewa haya? Mshike jirani yako mwambie, waambie abiria walioko moyoni washuke leo. Amen. Alafu mwambie Yesu panda, chombo kiko hapa. Mwambie Yesu panda, chombo kiko hapa. Alafu waambie hao ulevi, waambie toka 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 toka. Ugoro waambie toka toka toka. Mikorogo toka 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 toka. Maireni toka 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 toka. Alafu mwambie Yesu karibu ndani ya moyo wangu. Ataingia, na akiingia kwako, nataka nikwambie, haya magonjwa ulio nayo yatakoma. Huo ni upepo. Maradhi ulio nayo ni upepo. Kansa ulio nayo ni upepo. Ukimwi ulio nao ni upepo. Maumivu ulio nayo ni upepo. Yesu akipanda, chombo chako kitatulia. Ndoa yako itatulia. Mungu ukiwa uko safi, mmeo tu atakupenda. Unajua Mungu ndio anatufanya tuwe na thamani, sio mikorogo. Unaweka mikorogo, unachoma sindano za makalio, unakuwa na makalio hayo. Unaweka kope za bandia, unaweka kucha za bandia, lakini bado mmeo anaenda kulala na house girl ambaye ananuka mikojo. We na mikorogo yako, anaona huna maana, anakuacha hapo. Na vyote ulivyo navyo umeweka we wape, anaona unamnukia tu. Akienda anasema mkazi wangu nyina anukira kubi. Ni mbeya.
Watekamo mikorogo, watekamo ebintu mbishana nkenyama. Oli umatekamo empambo nzingana nka oshongezibwe empambo nkembwa. Lakini mwanaume akasema unanuka. Hivyo sivyo vinavyokufanya uwe na thamani. Thamani yangu, thamani yako inatokana na Yesu. Ukiwa na Yesu, nataka nikwambie utakuwa na thamani mtaani pako. Utatembea na Yesu unalinga. Utatembea na Yesu mashetani watakuonea wivu. Utatembea na Yesu viongozi wa dini watakuonea wivu. Wataanza kusema na wewe umeokoka, na wewe umeenda kwa wajinga wale. Huo ni wivu. Amen. Na wewe umejiunga na wale, na wewe umekuwa mjinga, na wewe baba fulani tulikuamini, na wewe umeenda huko. Yaani na wewe umekuwa mpumbavu hiyo, na wewe umekuwa mjinga hivyo. Ujue wakikwambia hayo, wale ndio walikuwa wanakutaka uendelee kuumwa, ukae kwenye dini yao. Hauna thamani kwao. Kwa hiyo uendelee kuteseka, lakini ukae kwenye dini yao. Hebu sema leo dini inatosha. Naanza upya. Maisha yangu anayo Yesu, sio kiongozi wa dini. Sema kwa sauti, come on. Yes. Maisha yako, thamani yako ni Yesu. Ukiona mtu ameanza kuja kinyume na wewe, ujue hao ndio walikuwa wanakuroga. Na mara tu ukiwa unalewa au uoni mtu kwako. Ikiwa una ukimwi uoni mtu kwako. Ikiwa unavuja damu mfululizo uoni mtu kwako. Ikiwa ndoa yako imeharibika uoni mtu kwako. Lakini amua kuokoka. Askofu huyo mlangoni, mzee wa kanisa huyo, mjomba huyo, na wewe umeokoka, na wewe umeenda huko, wataanza fujo. Lakini waulize, mbona wakati nalewa hamjawahi kuja kuniambia niache ulevi? Waulize, wakati naumwa mbona sijaona mtu hapa? Leo nimeokoka ndio mmekuja, mnatafuta nini? Hao hatukuziki. Mimi sitafuti kuzikwa. Ngoja nikupe siri. Kuku anapotaga mayai, anacholenga anakaa pale kwenye eneo mpaka kiini cha ndani kitoke. Kiini cha ndani kikitoka, maganda anayaacha pale. Anaondoka na kile kiini cha ndani. Ganda la nje, wewe ukiamua kula haya, ukiamua kutupa haya, ukiamua kuliacha likunukie, kazi kwako. Yeye na watoto wake huyo ko anaondoka. Wewe ukiona yamekunukia, unaenda kuyazoa, unayatupa jalalani. Mwanadamu thamani yake ni kile kilichopo ndani, sio nje. Mili yote inarudi kwenye udongo, lakini roho haitakaa kwenye udongo, itaenda kwa Mungu. Kwa hiyo hii mili ndio makasha ya mayai. Ukifa ukaenda mbinguni, ili mwili kama watalizika, kazi kwao. Wakilizika haya, wakilitupa haya, wewe haupo. Usihangaike na mwili. Mwili ni udongo, utarudi kwenye. Hata ungeujengea vigae ukaweka kioo kitupu, wewe ni udongo tu. Ukifunua kwenye kioo kule unakuta maudongo na mifupa tu. Mtu hayupo. Mtu ni yule wa ndani. Huyu ndio mwenye thamani. Huyu ndiye ataenda kuchomwa moto, sio huu mwili. Leo mtu anapokuambia kuokoka, anakuandalia maisha mazuri ya baadaye. Siku zimeisha. Yesu anakuja kuchukua kanisa. Kuna unyakuo wa kanisa. Watu waokoka watanyakuliwa kwenda mbinguni, wakati shetani anapewa mamlaka kutawala miaka 7 duniani. Amani unayoiona hutaiona. Furaha ulionayo hutaiona. Hata ungeomba leo tubadilishe viongozi tuweke wale, uchumi hautabadilika. Tunakwenda kiunabii. Biblia imeshaweka kila kitu kwenye maandiko. Amen. Kwa hiyo kila kitu tunakaribia mwishoni kabisa mwa kanisa kunyakuliwa. Ni vema ukajiandaa leo uende mbinguni. Tangu unywe pombe ufanye uzinzi, umefaidika nini? Ukae kwenye dini miaka 40, umepata nini? Hebu leo anza maisha yako upya katika jina la Yesu. Sema leo ninaanza upya. Leo ninaanza upya. Yes, amua leo, anza upya. Amen. Ukianza upya utakuwa na thamani machoni pa Yesu katika jina la Yesu. Na utaona ukishakuwa na thamani, Mungu atakutunza kama glasi kwenye kabati. Mungu atakutunza kama hotpot. Mungu atakutunza kama kompyuta, atakuhifadhi mahali salama. Wale wanaoleta ubaya kwako hawatakufikia, kwa sababu Yesu amekuzingira kama mboni ya jicho. Angalia mboni yako ya jicho ilivyo na thamani, Mungu kaiwekea ulinzi. Chochote kikija, jicho linafumba. Kikitokea udongo, ni jicho limefanya nini? Ametengenezea ulinzi. Ndivyo ukiokoka, Mungu anakuzingira hivyo.
Akija mchawi, Bwana amekufunika. Wakija magonjwa, Bwana amefanya nini? Amekufunika kama jicho. Na wachawi wakishindwa kuingia kwako, jibu lao watasema wewe mwanamke ni mchawi wewe. Ujue wameshindwa kuingia kwako. Sema wewe unasema umeokoka, umeokoka vitu gani? Wewe ni mchawi. Ujue wao ndio wamejaribu kuja wakaona una ulinzi katika jina la Yesu. Sema amen mkutano. Terenga njoo wa Yesu. Amen. Kwa hiyo Mungu anatulinda. Na ndio maana utaona maombi hapa. Ninaomba kwa jina la, situmii maji wala mafuta. Haya mambo ya maji na mafuta, hawa watu wanatafuta hela. Hapa ningekuwa nabii wa uongo, ningekuja na gari nimepaki hapo. Kila mtu angenunua dasani 10,000, 5,000, wa 2,000, wa 1,000. Ningeweka maji madogo madogo. Ningekuja hapa kutafuta pesa. Lakini sikuja kutafuta hela zenu, nimekuja kutafuta roho zenu. Ili angalau nimuokoe mtu mmoja aende mbinguni katika jina la Yesu. Hawa manabii wa uongo ndio maana washughulishi na roho yako. Wao wanachotaka ni hela tu. Hawezi kukuhubiri hivyo. Atakwambia jipambe, hakuna shida. Mungu anaangalia. Yaache magugu ya kuwe na ngano. Kama una hela ya kwenda saluni, kanisa litakuchangia. Kanisa kama hilo hama kabisa. Manabii kama hao achana nao. Toka upesi. Unapoteza muda. Biblia inasema Yesu alipotenda kazi hakukuwa na makorokoro haya. Akutumia maji, akutumia sabuni, akutumia chumvi, akutumia pete, akutumia chochote. Alisema unataka kuwa mzima, simama uende. Alipoenda kisimani akakuta maji. Watu wote wanasubiria maji yachemke. Alipofika akamkuta mgonjwa miaka 38 anaumwa. Akamwambia, mama, unataka kuwa mzima? Mama akasema sina mtu akunipeleka kwenye maji. Je, niwaulize, ni Yesu alimbeba akamtumbukiza kwenye maji? Alisema, mama, jitwike godoro lako. Akanyanyuka akaenda, akaacha wengine wako wanasubiri maji. Tuwaache watu wa maji. Tuwakimbie watu wa maji. Kama unataka kwenda mbinguni, hakikisha mahali ulipo kama wanatumia maji, muoji mchungaji wako. Utoke hapo. Hakuna Mungu katika maji. Maji mengi amjui yanatoka wapi, amjui mafuta yanatoka wapi. Leo shetani tulipomgundua kwamba maji ya maiti ndio ananywesha watu, maji mafuta ni nguvu za ni sehemu za siri za wanaume, yanakamuliwa, yanapatikana kwa shetani, yanaitwa anointing oil, anointing ni water na kadhalika. Alipogundua akasema mje na maji yenu, lakini yeye ndio anayavuvia na kuiombea. Kumbuka sio swala la maji yako, hata ukiwa na maji yako ukayapeleka, lazima yeye afanye nini? Ayabadilishe kwanza. Yesu alibadilisha maji kuwa, hakuyagusa. Kwa hiyo aliomba tu, maji yakabadilika. Sasa hawa nao ni lazima wayabariki kwanza kinamna yao, alafu ndio unywe. Na leo watu wamehangaika na maji, magonjwa hayaishi. Tangu unywe maji, ununue maji, unanunua maji, unanunua maji, magonjwa yako pale pale. Achana na maji. Shike jirani yao, mbea, achana na biashara za maji hizo. Uamue upya. Amen. Ukiendelea na maji utaendelea kuumwa na kuumwa na kuumwa na kuteseka mpaka utakufa. Na maji yako mkononi utakufa nayo. Leo ukitaka kuwa wa thamani, achana na maji, achana na matunda, achana na mchele, achana na kila kitu. Ujue vitu hivi havitokani na Bwana katika jina la Yesu. Ukienda Kampala pale wanapika pilau kanisani. Wanasema ni pilau ya upako. Kila mtu anakuja anapewa sahani, anakula. Ukila hii utapona. Huo ni upumbavu. Kila pilau unainunua, unapewa kadogo pilau 5,000, kadogo pilau 5,000. Pilau ya upako, kuna maji ya upako, kuna chupi za upako, kuna sidiria za upako, kuna peni za upako. Makorokoro haya achana nayo katika jina la Yesu. Hizi ni siku za mwisho, manabii wengi watadanganya wengi na wengi wamedanganyika. Ukitaka kwenda mbinguni, maombi ya kweli ni kwa jina la kanisa la kweli. Ndugu zangu, lazima liseme kwa jina la Yesu bila makorokoro mengine yoyote. Ukiona mhubiri anatumia maji, jiulize mara mbili hapo, umepotea. Kangu gambira mazima. Ngamba nganta ntagamba.
Kama kugagambira mazima, umepotea. Ukikaa hapo, hata ungekuwa mzee wa kanisa hapo, kiongozi hapo, you are wasting your time my friend. Lazima badilika leo. Najua nikikwambia hivi wako wachungaji hawatafurahia, watapiga kelele, lakini ukweli lazima usemwe. Amen. Lazima wale watu mliowafunga kama ng'ombe leo tunawaachilia. Tunakata mazizi. Watu watoke katika jina la Yesu. Mshika jirani yako mwambie toka huko wewe. Mgeukie mwingine mwambie we iwe mkazi ruga yo huko. Amen. Alafu ndio muujiza wa Mungu utaanza sasa. Lakini kama hujafanya maamuzi haya, hata ningeomba hapa nikaweka miguu, nikaweka mikono na nywele, utabaki na magonjwa yako hayo hayo. Lazima uamue leo kwamba nimejua kweli, kuanzia leo naamua kubadilika niwe na thamani mbele za Bwana. Utashangaa nikiomba muda mfupi kutokana na maamuzi yako, nikikwambia ruka ruka, utapona dakika moja tu. Utafunguliwa, utakuja mbele kukushuhudia, kwa sababu Mungu anakuponya kulingana na maamuzi yako moyoni. Lakini kama hujaamua unakuja kudanganya mchungaji, hata ningeomba hapa mpaka koli kakauka, utarudi na magonjwa yako. Mimi siponyi mtu. Mimi ninaomba kwa jina la, ndio maana nimechukua muda hapa kukupeleka kwa mponyaji. Na nimekueleza maneno ya mponyaji, sio maneno ya mzee Rafaeli ya Robert. Nimekuambia maneno ya Biblia. Huyu ndio mponyaji. Ukiamini leo utapona hata ukiwa na ukimwi. Ukiamini leo mapepo yatatoroka. Ukiamini leo kansa inaondoka kwako. Ukiamini leo damu inazotoka mfululizo zitakatika mara. Ukiamini leo upepo utatulia kwenye chombo katika jina la Yesu. Kama ndoa yako imejaa msukosuko, sasa hivi ninaomba mumeo ambaye amekuacha atakupigia simu kwa mara ya kwanza. Ukiamini leo kama una mtoto, tumbo lako litashika mimba. Ukiamini leo mtoto wako aliyepotea atarudi kwa jina la Yesu. Ukiamini leo ndugu zako ambao hamuingiliani, hamuelewani, baada ya maombi leo ndugu zako atakupigia simu. Ukiamini leo kama ulikuwa unachukiwa kila mahali, ni watu hawakupendi, wanakuona ufai, baada ya leo lile kaniko lililovalishwa tunaliondoa kwako. Kama unafanya biashara ufanikiwi, kazi zako haziendi, leo tutaomba kwa jina la Yesu, biashara yako inabadilika. Sema amen. Sema uamue kutoka moyoni kuokoka, kwamba Yesu naitaka mbingu. Nimekaa kwenye dini miaka yote inatosha. Nimekaa kwenye hizi mafuta na maji inatosha. Today is my day. Are you ready? Stand on your feet. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Yemerera mbali yori. Yemerera. Yemerera, yemerera.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Weka mikono yako juu mbele za.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse,
Mwambie Yesu akuguse leo.
ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse,
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
niguse Baba, niguse, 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 ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse,
Niguse, niguse, ukinigusa wewe
niguse leo, usiniache Bwana, nitakuwa
Yes, Lord.
Niguse Bwana ili niwe salama.
Yes, Bwana.
Macho yangu Baba ya kuangalia wewe, ukinigusa nitakuwa salama. Niguse,
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
niguse, guse, kuwa niguse,
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
niguse Baba, niguse,
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Baba, pungukie, niguse,
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
niguse, niguse, kuwa niguse, niguse Baba, usiniache nilivyokuwa na unyonge wangu. Gusa mateso yangu, ondoa mashida zangu, niguse leo niondoke salama, niguse,
Yes.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Baba, niguse,
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
niguse, Baba, niguse,
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Baba, kuwa niguse,
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Baba, Baba, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, gusa, sema na moyo wangu, moyo wangu, Baba,
Gusa moyo wangu,
sema na moyo wangu,
moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu,
moyo wangu, moyo wangu, moyo, moyo wangu, moyo wangu, umejaa udhaifu Baba, gusa moyo wangu.
Gusa moyo wangu Bwana, gusa kila Bwana Yesu.
Mimi ni mdhaifu sana, sina lolote, si chochote, naomba niguse, gusa moyo wangu, moyo wangu, moyo
Yes, yes, Bwana. Niguse leo katika ibada hii Bwana, katika mkutano huu.
gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu,
wangu, moyo wangu, Baba, gusa moyo wangu,
moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu,
moyo, moyo wangu,
Amen.
moyo wangu.
gusa moyo
Moyo wangu. Haleluya. Unajifahamu ni mwenye dhambi na hutaki dhambi mbele za Bwana, unataka kuzitubu leo, kuanza upya. Unataka kuwa na thamani mbele za macho ya Bwana. Nyosha mikono yako juu mbele za Bwana. Nyosha juu kabisa mbele za Bwana. Alafu sema maneno haya kwa sauti. Sema Bwana Yesu. Kwa sauti, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi kwa kuzaliwa na kwa kutenda. Yesu nisamehe. Sitaki mikorogo. Sitaki sigara. Sitaki dhambi tena. Sitaki uchawi. Yesu nisamehe. Yesu nisamehe. Naitaka mbingu. Yesu nisaidie. Katika jina la Yesu. Amen.
Makofi na vigelegele mbele za Yesu. Nisaidie katika jina la Yesu. Amen. Makofi na vigelegele mbele za Bwana. Mshike jirani yako mwambie umeokoka, wewe ni wa thamani. Sasa nataka nikuombee. Baada ya kuwa wa thamani mbele za Mungu utashangaa. Kodoa macho, sina chochote, ninaomba sasa hivi na magonjwa yanakuachia. Ninapokuombea sasa hivi, kama una mapepo yatakudondosha. Kama una pepo hutadondoka. Kama unaomba kazi, unaomba mchumba, unaja kudondoka. Ni yule tu mwenye tatizo la majini na mapepo. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo kama una matatizo hayo, huwezi kuhimili kishindo cha moto ambacho Yesu anakiachia hapa. Na vile vile nitakwambia ufanye zoezi ambalo huwezi kufanya. Ukirukaruka tu kidogo utashangaa umefunguka na utakuja mbele hapa. Utakuja mbele hapa kumshukuru Bwana. Utakuja mbele hapa kutoa ushuhuda ambavyo Bwana amekufungua bure. Hakuna pesa, hakuna gharama yoyote. Ni kwa jina la. Weka mkono juu ya kichwa chako. Teka mkono mtogo wako. Sasa hivi ninaomba, kodoa macho yako, ninaomba kwa jina la Yesu, mapepo yanakuachia sasa hivi mara baada ya maombi haya. Ninaomba Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, watu hao wamekuja kwako, wanaamini kwamba Yesu unaweza kupanda vyombo vyao na upepo ukakoma. Asante kwa maana Yesu unaachilia uzima mwenye kansa, mwenye majini, mwenye damu zinazotiririka, mwenye utasa, mwenye maisha mabovu. Bwana achilia uzima. Malaika wako waponyaji washuke na kutoa uzima. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pepo toka. Toka majini. Sema toka. Toka mapepo. Toka mapepo. Toka majini. Toka majini. Toka majini. Toka. Katika jina la Yesu. Piga makofi na vigelegele mbele za Bwana. Piga makofi na vigelegele mbele za Bwana. Aya, wewe nawe jikague namna. Ruka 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 ruka. Sema mimi ni mzima. Mimi ni mzima.
Mungu wa Eliya ndiwe Mungu shusha moto.
Mimi ni mzima. Mungu wa Eliya. Jifanye zoezi. Fanya zoezi, jikague, jikague.
Mungu wa Eliya ndiwe Mungu shusha moto.
Mungu shusha moto.
Mungu wa Eliya ndiwe Mungu shusha moto. Baba, Mungu wa Eliya ndiwe Mungu shusha moto.
Fanya zoezi, ruka ruka ruka, jikague, jikague,
Mungu wa Eliya ndiwe Mungu shusha moto.
Moto, Mungu wa Eliya.
Mungu wa Eliya ndiwe Mungu shusha moto.
Jikague, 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 jikague.
Baba, shusha moto.
Shusha moto.
Baba, shusha moto.
Fanya zoezi, fanya zoezi, umeshapona, umeshapona.
Baba, shusha moto.
Umeshapona, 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 umeshapona.
Baba, shusha moto.
Angalia palipokuwa unaumwa. Moto. Jipe zoezi, fanya zoezi, fanya zoezi kwa jina la Yesu.
Shusha moto tuponye wagonjwa leo.
Kwa jina la Yesu umekwisha funguka.
Shusha moto tufunguliwe leo Baba.
Kwa jina la Yesu umekwisha funguka.
Baba, shusha moto.
Kwa jina la Yesu umekwisha pona. Kwa jina la Yesu umekwisha pona.
Baba, shusha moto. Yesu, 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 Yesu.
Katika jina la Yesu. Makofi na vigelegele mbele za Bwana. Sema mimi ni mzima, sio mgonjwa tena. Umepona bure kwa jina la Aya, umefunguka huko, njoo mbele umpe Bwana utukufu. Vile ulivyokuja sivyo ulivyo sasa. Baada ya kufanya zoezi wewe sio mgonjwa tena. Hebu tuanze kusikia kutoka kwa Bwana hapa. Naam. Jina lako nani?
Anita.
Sogea mbele hapa Anita. Umesema unaitwa nani?
Anita.
Kutoka wapi?
Makongora.
Makongora iko wapi?
Ko chini ya Kamachumu.
Chini ya Kamachumu. Ehe, ulikuwa unasumbuliwa na nini Anita?
Na masikio na majini.
Masikio yalikuwa yameziba.
Ndiyo.
Tangu lini?
Nikiwa mtoto.
Tangu ukiwa mtoto.
Ndiyo.
Sasa baada ya maombezi nini imetokea?
Najisikia vizuri.
Unasikia sasa?
Ndiyo.
Jamani, makofi na vigelegele. Una miaka mingapi sasa?
19.
19. Jamani, kiziwi kwa miaka 19. Baada ya maombezi ulikuwa unasikia nini?
Vizuri.
Ulikuwa unasikia nini kwenye masikio?
Nilikuwa nasikia vidude vinaongea kwenye masikio yangu.
Baadaye ukasikia vinatoka.
Ndiyo.
Umesikia vinadondoka tu. Jamani, makofi na vigelegele. Unayo furaha Anita?
Ndiyo.
Mbona unaongea kidogo? Ongea kwa sauti.
Ndiyo.
Au unaweza kiaya tukupe nafasi?
Hamna.
Haya, unazungumza Kiswahili. Unayo furaha?
Ndiyo.
Unawaambiaje wanaokutazama?
Wamtazame Mungu.
Mtazame Mungu, asikutazame wewe.
Mungu. Ya.
Jamani, mtazameni Mungu. Kiziwi kwa miaka 19 amesikia. Nani kakuleta hapa?
Mama.
Mama yuko wapi?
Ile kule.
Mama Anita, njoo tafadhali. Njoo Mama Anita. Terenganja, terenganja, bojo terenganja. Amepona kwa jina la? Hakuna maji, hakuna sabuni, hakuna chochote. Tumelitaja jina la Yesu, mgonjwa amepona hapa. Msidanganywe na manabii wa maji tena. Mnakunywa maji na magonjwa kama haya hayatoki. Mnashindilia maji, mtafia huko. Mama Anita, huyu ni mwanao?
Abe. Ndiyo, mimi ni mwana wangu, mtoto wangu.
Aha. Jamani, makofi na vigelegele. Mama Anita analia, analia, ana haki ya kulia. Miaka 19 ana haki ya kulia. Hebu tuambie Mama Anita, mwanao amekuwa kiziwi tangu lini?
Tangia amezaliwa
Tokea amezaliwa sikii.
alikuwa asikii, alikuwa fahamu kitu chochote, masikio yake yalikuwa yanatoka ya manani.
Mausa.
Uja.
Pole sana.
Na shida nyingi sana tangia nianze niolewe, nazaa watoto wote wanakufa, wanafariki. Watoto ndani ya nini ya ardhi kuna watoto 6. Juu kuna watoto 6 tena.
I see.
Jamani, huyu ni mtoto wa 7. Wengine wako chini. Sasa
Banzo tugambira omwana wakakabana na shasha yani banzo tushoborore.
yani yo mwana ogu kubanza kushasha kwa enene tangi oluna bandize omuzara, yani nkajirera y'emyezi 2. Kubanzao tinabasize obona la mbanza kuzunguka amananka ma hospitali gona. Yani erane yetwa hospitali eyo spencer tina mbali ntakagobaga. Yani nyikala ne shida nindara na bishaka nindara nambali ntakuraire abaganga bona ndaba mazire. Yani ndangaikire kuja ubasa ubona omwana ogu nkatambuka ensi ya Irirai nabona chei abaganga banbeya na.
Banzo kidogo ulinda ukaki. Jamani, sikiliza mtazamaji wangu. Kumbuka tuko kimataifa. Sasa hivi ukiwa na smartphone unaweza kutuona hiki ambacho kinaendelea hapa. Ukienda kwa YouTube unaandika Robert TV Tanzania. Robert TV Tanzania. Ukiandika Robert TV peke yake bila kuweka Tanzania watakuletea marobert wa Australia, marobert wa Kishogo. Lakini ukiandika Robert TV Tanzania watakuletea OG Robert yule unayemsikia. Utapata vipindi vyote, hiki cha Kamachumu utakiona, cha wapi utakiona. Amen. Kama una smartphone try. Jaribu fungua, nenda YouTube, nenda kwenye search engine, andika Robert TV Tanzania, utaona hiki ambacho tunazungumza sasa hivi. Kama vile vile tuko Facebook live kila siku saa 3 usiku tunakuwa na kipindi cha nusu saa tunaonekana. Andika Kanaani Bible Church utatuona kama una smartphone. Kama una katochi huwezi kutuona. Mshike jirani yako mzee, una katochi, una smartphone. Aya. Sasa vile vile tuko kimataifa, tunaonekana Australia, Warabuni, wapi Amerika, kutokea hapa Kamachumu. Hii ni Kamachumu, Bukoba ni wilaya ya Muleba. Kwa hiyo kwako nani tazama mama anachosema, mwanaye amezaa watoto 12, 6 wamefariki wako ardhini, Chini ya ardhi na 6 wako juu ya ardhi ambao wanao. Na huyu mtoto wa 7 amekuwa ameteseka naye kwa miaka 19. Ameenda kwa kila aina ya hospitalini, kila aina ya waganga, hakuna mahali ambako hajafika kutafuta uzima na uponyaji wa mwanae. Lakini imeshindikana. Ameenda kwa machungaji, amekunywa mimaji ya kutosha, hakuna majibu. Sasa anashangaa hapo, ndio maana analia. Ndicho alichokuwa anaendelea kusimulia. Hata furaha yake unayoiona hii, haya machozi ni ya furaha. Mama, genderera.
Basi kana genzire nkabona chei byaba byebishuba buli omu nangambire kya enene bye bali kungambira nimbona chei kizoka tulia ekyo Mungu arayenda nikyo ntulia mbanza kushaba Mukama kizoka nduge muno mukanisa kandi Romani ndekera nyendi mukaitwa kyonka nkalekera ndugamu ntao mbarokoke mbanza kushaba nshaba nshaba aho kyonka nazaire ono twana otundi basi nago nkagapokea omani ga Yesu bikanga nanga ikabyayanga basi
Amaizi bikanga byona ebyo gambo mbugufu mbwenu obubwabonotanga wa washoberwa
aise yani tina nebyo na ugamba yani no rulimi rwo nkandwanga yani nsima Mukama yabasa kuntwiriza abaana bange nondija alimo Mungu gwareba nkakale akaisikiaka nakonene nkanenwa nakuba akashabire yani nisima Mukama arataka basize kubona Yesu agendere kumbona arakyali omugiza abase kurugamo amanye Mukama yani Yesu nakiza taliyo kindi taliyo mbazi ni Yesu omanye Katonda ni wabasa umanya byona nigoni nago
alinkai ija yo misikia huko mesho. Jamani, makofi na vigelegele. Manzo ndio kidogo. Na ushobero mwana wa kuulira.
yani nishangaa omwana ogwo amatu gaenene garugamu amayira yani miaka nyingi yani ndatabire emibazi eragambire omo manya sijue bishaju by'enkoko byona bure yani neshure kanga olwesababu y'amatwi kana mtweta shure abalimu mbashobora nti omwana ogutawulira ejibu ni kumutere mpi akagenderera tena kudondoka amayira umatwi yani omwana agamba inye mama eshure narekera inye kabatanyitira shure nye byo bali ugamba tina kyo nkuuliramu basi nyao basi mbona yani nshuba mauzuni kubona omwana nagamba ati ainye ndani nyeyegesa mpora mpora anga Mungu karanteka omukono nabasa muntu ubona okunyegesa nanye nkabasa kumanya ushoma.
I say. I say. Asante sana. Anasema mama mtoto wake amehangaika, ameteseka, ameenda amekunywa maji, chumvi, mafuta, hakuna majibu. Amechukua mpaka mafuta ya kuku, sijui vitu gani, vyote vimeshindikana. Lakini ameshangaa leo kwa mara ya kwanza, miaka 19 mtoto wake anasikia vitu vinadondoka. Mtoto wake alikuwa ameenda shuleni, ameshindwa kusoma, asikii, walimu anampiga makofi na usaha unazidi kutoka kichwani. Lakini leo baada ya maombi kijana ni mzima. Terenga njoo Katonda. Mama hapa binti Anita, sogea mbele. Unayo furaha?
Ndiyo.
Unayo furaha? Sasa mbona uonyeshe furaha? Hebu cheka tuone. Haya. Kwa hiyo sasa unajiandaa kurudi shuleni kwa neema ya Bwana, au unataka kuolewa?
Hawezi.
Haya. Nakuombea hapa. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa uzima juu ya Anita. Asante kwa kumtoa mzigo mama huyu. Wachawi wamemfunga kwa miaka 19. Leo kifungo kimelegea katika jina la Yesu. Anayekulani, anayekubariki. Uchawi tena atakayejaribu kukuroga, uchawi mrudie yeye katika jina la Yesu.
Amina.
Asante kwa mama huyu kwa kumtoa mzigo huu. Bwana utawabariki familia yake, watoto wake utawabariki na kuwatangulia katika jina la Yesu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ha? Kaba ukwatire mic wegamba.
Aristidia Elizeus.
Yongera mwiraka.
Aristidia Elizeus.
Na urugai. Oh, unaweza kuzungumza Kiswahili au Kiaya?
Ni natoka Bubuya.
Aha.
Nilikuwa naugua kipindi cha miaka 3. Nilikuwa naugua shingo, yani kuja kumeza ni shida. Baadaye hapo nkatoka nkaanza kuugua jasho inatoka kwa wingi. Nkaenda kwa wachungaji kipindi kama kia mwaka mzima sijapatamo hata kaangalao. Hata nilikuwa na huzuni kila mara. Baadaye unapofundisha nkajisikia raha, ndo nkaanza kuchangamka hapo kwa Jina la Yesu, kwa imani ya jina la Yesu linaponya. Na ambao hajawahi kwenda kwa Yesu aende tangia leo. Yani Yesu namtukuza, yani atukuzibwe Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Makofi na vigelegele. Ulikuwa unasumbuka na nini? Koo. Ulikuwa umezi. Saizi, lakini sasa hivi unajisikia uko huru.
Kuwa mezi na meza kishida. Na jasho ndo naona inavuja kwa wingi.
Lakini sasa hivi unajisikia uko huru.
Mara.
Bwana akubariki kabisa. Kwa hiyo wewe ni wa thamani.
Amina.
Ukiondoa haya.
Amen.
Sawa sawa?
Nitaondoa, hamna shida kwa jina la Yesu.
Utaondoa haya. Makofi na vigelegele. Asante sana. Bwana Yesu akubariki, akuponye kabisa, muujiza uwe wako katika jina la Yesu.
Amina.
Amen. I say. Okay, sawa, tunakuja. Hebu tuone, mpe mic hapa chini kwa kwanza kidogo. Huyu yukoje? Nani kamleta?
Mimi nafikiri alikuwa anaongea na wewe na wakati unatoka kule Bukoba.
Okay. Alikuwa na tatizo gani?
Alikuwa na tatizo la kuja kutembea, anatembelea kwenye ukuta. Yaani hata kwenda chooni mpaka uende umemshika mkono. Lakini hapa baadaye kidogo akawa amesimama yeye kama yeye.
Kama yeye amesimama hapa hapa.
Hapa hapa kutokana na maombi yenu nimeona kwamba alikuwa ameshasimama.
I say, jamani, makofi na vigelegele. Muujiza umeshaanza kwa kijana huyu. Bwana Yesu akupe kutembea sawa sawa kabisa, hata mkutano unapoisha na we magonjwa yaishe katika jina la Yesu.
Amina.
Twende mwingine. Jina lako nani?
Anisiata Diokeles toka Kamachumu Kitunga.
Kutoka wapi? Kama Kitunta.
Kitunga.
Kitunga. Ulikuwa na tatizo gani, Grace?
Nilikuwa nasumbuliwa tumbo na kichwa, lakini hivyo pewa nani neno la Mungu nikapona.
Umefunguka sasa. Huyu ni mmeo.
Nimefunguka ndio.
Alikuwa na tatizo gani mkeo huyu?
Alikuwa anasumbuliwa tumbo na kichwa, ila alipokuwa anaingia katika siku zake tumbo linakuwa linamsokota sana, kutembei, anakaa amelala, hata kukaa hawezi.
I say.
Kwa hiyo kuanzia tarehe 21 juzi ndo lilimkamata, lakini mabadiliko ya kuwepo. Lakini baada ya kuja hapa maombi alipopiga kidogo, kichwa kikapona na tumbo akajisikia afadhali kidogo.
Jamani, makofi na vigelegele. Mshawahi kuzaa?
Hapana.
Mmekaa kwenye ndoa muda gani?
Nilimleta mwezi wa 7 tarehe 10, kwa hiyo tutajamaliza hata mwaka.
Hamjamaliza hata mwaka.
Ndio.
Basi endeni kutia bidii, mtoto anakuja. Katika jina la Yesu. Bwana wabariki kabisa. Tumbo na mateso yakome. Mapepo yote yanayokutesa yaame kwako kabisa, uwe huru kuanzia sasa katika jina la Yesu. Majini na mapepo yaliyomtesa toka. Toka ndani ya mtu huyu. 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 Mapepo na majini kwa jina la Yesu. Huwezi kuendelea kumtesa dada huyu. Kila kifungo alichofungwa na wachawi kilegee. Funguka kuanzia sasa. Nyoka ambazo zimewekwa tumboni, ama pokea uzima sasa katika jina la Yesu wa Nazareti. Pepo toka. Pepo toka. Pepo toka. Pepo toka. Pepo toka. Pepo toka. Nazareti. Majini mwache dada. Huwezi kuendelea kumtesa tangu sasa. Na muweka huru, awe huru mbali na vifungo katika jina la Yesu. Tunaendelea. Watu waliopokea hapa ni wengi, ni wengi, ni wengi, hatuna mfano. Mnasemaje? Bado naendelea na maombi. Hujazaa, una picha umezileta, una nguo, naendelea na maombi. Amen. Usitoke hapa mpaka nikuachilie baraka za mwisho mwishoni kutoka kwa Bwana. Tunaanza na nani? Aya, zungumza mama mtoto. Jina lako nani, unatokea wapi?
Jina langu naitwa Zaituni, natokea Ilogero. Nimemleta huyu mtoto akiwa amezimia, atembei. Nikaja nimembebelea, muombaji wa kwanza akamuombea. Sasa hivi nashukuru Mungu kuona amesimama.
Amesimama. Terenga njabojo wa Yesu. Ameugua kwa muda gani?
Ana miaka 5 anakaa anazimia zimia.
Anazimia zimia. Lakini umeshangaa sasa amezinduka.
Amezinduka.
Wanampeleka kuzimu huyo. Una habari?
Ndiyo.
Huyo anampeleka kuzimu. Ukiona mtoto wako anazimia wakati wote, anachukuliwa na wachawi. Anafundishwa nini? Kama uchawi hautoki ndani, unatoka kwa jirani. Uchawi hautokagi mbali. Wanaokuchezea, wanaokuroga wanatoka ndani ama majirani zako. Sasa wewe unakaa Ilogero, umesema?
Ilogero Hapa chini kijiji ni Ilogero.
Iko wapi hapo? Usiache kuja kujisemina hapa ili kuendelea kujifunza namna ya kupambana na watu wanaomshughulikia huyo.
Sawa.
Sawa sawa. Baba, katika jina la Yesu, kazi za giza za kumpeleka kuzimu kijana huyu zishindwe.
Asiendelee kuzimia tena. Kila kifungo alichofungwa kule kuzimu kilegee kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Majini na mapepo ndani ya mtoto huyo yatoke kwa jina la Yesu. Toka ndani ya mtoto huyo. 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 Kila alivyolishwa vitapike kwa jina la Yesu. Toka ndani ya mtoto huyo. Toka ndani ya mtoto huyo. Kila kifungo, uchawi na nguvu za giza zote tunazibatilisha. Kila maneno aliyonenwa juu yake tunayabatilisha. Kwa jina la Yesu wa Nazareth tunakufungua kila kifungo, kilegee. Tangu sasa uwe huru. Mikoba yako, kamba zako ulizofungwa, minyororo tunaichoma moto kwa jina la Yesu. Choma. Pokea muujiza wako. Haleluya. Tunaendelea. Aha. Jina lako nani?
Aileti.
Kutoka wapi?
Huku Makongoro.
Makongoro. Ulikuwa na tatizo gani Aileti?
Nimevimba tumbo.
Kwa muda gani?
Miaka 3.
Miaka 3. Sio mimba hii?
Hamna.
Ni tumbo.
Ndio.
Ilianzaje?
Nilianza na tumbo linanisokota, baadaye ikavimba.
Wamekwambia nini hospitalini?
Wamepima kuona kitu.
Baada ya maombezi nini kimetokea?
Nikajisikia kanafuu kidogo.
Haleluya. Jamani, makofi na vigelegele. Unataka kanafuu, I mean, unataka upone kabisa?
Ndio.
Haya, pokea uponyaji, tumbo linywe kabisa. Uwe huru kama wengine katika jina la Yesu.
Amen.
Una miaka mingapi?
3.
Umeteseka miaka 3. Miaka ya kuzaliwa?
17.
17. Yesu akuponye. Sema amen.